Tujenge Tanzania.
Kwa siku za hivi karibuni, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu, katika kukiboresha kitengo chake cha mawasiliano na mahusiano ya umma, ameamua kila mkoa uwe na afisa habari ambaye kimsingi atakuwa akiwajibika kukusanya na kuchukua taarifa au matukio na kisha kuyatuma makao makuu kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Aidha, katika maboresho hayo amemweka mkaguzi msaidizi wa magereza Bright Job Mbwiro kuwa afisa habari wa timu ya mpira wa miguu ya Tanzania Prisons.
Asante sana. Unatazama Kijiwe cha Wajelajela. Hapa tunapata stori mbalimbali zinazohusiana na wachezaji ambao wamepita ama wanacheza ndani ya timu ya Tanzania Prisons. Tunamaanisha Tanzania Prisons Senior Team, lakini under 20 na pia under 17, bila kusahau Prisons Queens. Lakini pia utaweza kupata stori mbalimbali za viongozi wa jeshi letu la magereza ambao wanasimamia michezo ndani ya jeshi. Lengo ni kufahamu jeshi la magereza lina dira gani katika upande wa kukuza vipaji vya watoto wetu. Tunaongelea sanaa, michezo na vitu vingine. Lengo ni moja tu, kama elimu imeshindwa kumkomboa kijana, basi pia kipaji alichonacho kiweze kukua. Lakini hapa nakuletea leo story ama kijiwe hiki cha Wajelajela tuweze kufahamu vitu gani ambavyo jeshi la magereza limeweza kuwekeza kwenye upande wa michezo. Jeshi la magereza linathamini na kutambua thamani ya vipaji vya wasakata kabumbu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana baada ya kuwa na timu ya Tanzania Prisons Sports Club, jeshi likaona hapana, tuanzishe timu ya watoto ama timu ya vijana chini ya miaka 20. Tunayo timu ya chini ya miaka 20. Kocha Ino yupo, wanahakikisha kwamba vijana ambao wana umri chini ya miaka 20 wanakuwa vizuri katika michezo, lengo waweze kusaidia senior team, lakini bila kusahau waweze kusaidia taifa letu la Tanzania kwenye michezo mbalimbali ikiwemo timu yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia tuna timu chini ya miaka 17, umri chini ya miaka 17. Zote hizi makao yake makuu ni chuo cha ufundi Ruanda, Mbeya, Tanzania. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba watoto ambao wanatokea kwa mtaani, watoto ambao wana vipaji kutoka kila pande ya nchi yetu ya Tanzania wanaletwa na kulelewa katika academy za Tanzania Prisons Mbeya Tanzania ili waweze kusaidia vijana wao. Na ni vijana aina gani ambao wanapokelewa? Ni vijana wote wenye kipaji cha kucheza soka. Una kijana anacheza soka zuri, mlete. Jeshi la Magereza baada ya kutambua thamani ya mtoto wa kike katika nchi yetu ya Tanzania na kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa michezo, bila kusahau naibu waziri wa michezo, wakaona hapana, basi iweze kuanzishwa timu ya watoto wa kike ambayo ni Tanzania Prisons Queens, ambao na yenyewe makao makuu ni chuo cha ufundi Ruanda Mbeya. Wanafanya mazoezi katika uwanja ambao unatumiwa pia na senior team. Wako hapo. Una mtoto na kipaji cha kucheza soka, ni mtoto wa kike, mlete, sisi tutampokea. Kikubwa tuweze kucheza soka la ushindani. Timu inacheza ligi mbalimbali, inashiriki ligi mbalimbali. Unahitaji kuja kuona mabinti ambao pengine wanatamani kusajili kwenda timu kubwa. Kuna timu za kike ambazo ni kubwa tayari zimeshaendelea na zinashiriki Super League sasa hivi. Tunao mabinti ambao wana uwezo wa kucheza soka, wamefundishwa vizuri chini ya mwalimu wao. Tuna mwalimu anaitwa Shabani Mtupa ambaye anahakikisha kwamba vipaji vya mabinti basi vinakuwa na kulelewa vizuri zaidi. Tuna wachezaji wengi ambao ni askari wa kike wametoka depo za hivi karibuni, lakini tuna wachezaji wengi pia ambao wanatoka kwenye familia nyingine za wakazi kutoka Mbeya hapa hapa, lakini kutoka Singida, Chimala huko Iringa, Ruvuma, Mbalizi na maeneo mengine yote. Kwa hiyo ni timu ambayo inapokea binti yoyote mwenye kipaji, lakini kikubwa tukizingatia tabia na maadili ambayo jeshi la magereza limekuwa likizingatia katika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa katika maadili ya kizalendo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunasaidia nchi yetu ya Tanzania katika upande wa michezo. Tunamshukuru pia Kamishna Jenerali Afande Katungu kwa namna ambavyo anatoa sapoti kuhakikisha kwamba hizi timu zinafanya vizuri, lakini kuhakikisha kwamba jeshi la magereza linakuwa nguzo katika kusaidia vipaji vya watoto wa Kitanzania ambao pengine wako huko mtaani. Lengo tupunguze uhalifu, lengo tupunguze matukio mabaya huko mtaani. Basi watoto wa kike waleteni waje kufanya mazoezi na Tanzania Prisons Queens katika uwanja wa chuo cha magereza Ruanda pia, lakini under 17 waleteni pia, miaka 20 pia waleteni. Lakini pia kwa wale ambao wanatamani kudhamini timu zetu zote, timu ya wasichana inahitaji udhamini, tunapokea sana, karibuni sana, tunakaribisha wadhamini wa aina yote. Timu ya umri wa chini ya miaka 17 ya Tanzania Prisons tunahitaji pia udhamini mkubwa. The same kwa timu ya umri wa chini ya miaka 20, lakini pia na senior team. So wadhamini wote karibuni sana.
Afisa habari huyu wa timu Apewe ushirikiano wa kutosha ili timu yetu pendwa ya Tanzania Prisons Sports Club iendelee kupaa kitaifa na kimataifa. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano na mahusiano ya umma, makao makuu ya Jeshi la Magereza, eneo la Msatu jijini Dodoma, na kumalizika kwake ndiyo mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine ijayo.